Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Wanakwambia wida ama war in Dar es Salaam. Hatimaye huu ni msemo ambao kwa sasa una trendi katika klabu ya soka ya Simba, yaani ni vita ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hatimaye vita hii tutaweza kuishuhudia, ni moja kati ya vita, inaweza kuwa vita ya kihistoria kwa sababu tumeona Simba Sports Club wameweza kutangaza vita ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ifahamike Simba tuliweza kuwashuhudia waliweza kucheza mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika raundi ya pili, ambapo mchezo huo waliweza kucheza dhidi ya Platinum ya Zimbabwe na matokeo hayakuwa mazuri kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tumeona Simba waliweza kupoteza kwa goli 1-0. Baada ya kupoteza mchezo huo, tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara wameweza kuja na msemo ambao utaimotivate ama utaichangamsha timu ya soka ya Simba ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Tumemshuhudia Haji Manara ni mmoja kati ya wasemaji ambao wana mbinu za kiufundi kuhusiana swala la kuwa motivate mashabiki, kuwa motivate wachezaji, yani kuwachangamsha na kuwafanya wacheze lile soka lao zuri, ambapo tumemshuhudia isha kuja na slogan inayosema tikitaka kwa Mkapa, tikitaka kwa Mkapa. Sasa amekuja na slogan inayosema War in Dar es Salaam, ikimaanisha vita ndani ya Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021 watatupa karata yao ya pili ya mchezo wa marudiano katika jiji la Dar es Salaam Tanzania, uwanja wa Mkapa, majira saa 1 kamili usiku. Basi watakuwa wakicheza mchezo wa marudiano dhidi ya Platinum ya Zimbabwe. Ifahamike Simba baada ya kupoteza mchezo huo, tunaona kumekuwa na hali si shwari kwa upande wa mashabiki wakihusiana na ishu ya kusema kwamba Simba ni timu kubwa, kwa nini ipoteze? Ukiangalia mchezo waliweza kuutawala kwa asilimia kubwa, ambapo mchezo huo Simba tumeshuhudia waliweza kukosa magoli kadhaa. Vile vile tuliweza kushuhudia Simba waliweza kushinda goli kupitia kwa Chris Mugalu, lakini ilikuwa ni offside. Sasa Simba wameweza kutangaza vita, na ili Simba afuzu inatakiwa washinde goli 2-0 ama washinde idadi ya magoli lakini iwe tofauti ya magoli mawili, yani 3-1, 4-1, vyovyote vile, lakini iwe ni tofauti ya magoli mawili baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wakiwa ugenini. Ifahamike Simba tushe kushuhudia katika klabu bingwa barani Afrika katika dimba la Mkapa, basi mtu atoki. Tukiongea mtu atoki, yani mtu yoyote yule akitua katika dimba la Mkapa akicheza na Simba Sports Club, basi Simba wana rekodi nzuri na uwanja huo. Tumeshuhudia timu kubwa kama Al Ahly ya Misri, tumeshuhudia AS Vita ya Kongo, TP Mazembe ya Kongo, na zenyewe zote zimeshindwa kupata matokeo mazuri katika dimba la Mkapa. Ngoja tukukumbushe historia moja kidogo. Kuna mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ulikuwa Simba dhidi ya Nkana, ambapo mchezo huo Simba walihitajika kushinda magoli mawili katika dimba la Mkapa ili waweze kufuzu, lakini unapoambiwa katika mchezo huo tuliona ulikuwa na ukata na shoka, ambapo Simba Sports Club walianza kufungwa goli moja wao, lakini kupitia kwa Jonas Gerard Mkude wakaweza kusawazisha bao la kwanza na matokeo mpaka mpira unamalizika Simba waliweza kushinda 3-1 na wakafuzu hatua ya makundi, ambapo msimu huo ulikuwa ni 2018-19. Sasa Simba huenda tukashuhudia tena katika mchezo Simba dhidi ya Platinum wakafanya maajabu pale pale katika dimba la Mkapa ambapo waliweza kuwalaza Nkana. Kwa hiyo huenda Simba msemo wao ama slogani yao ya War in Dar es Salaam ikatimia, yani vita. Unajua bwana, vita ikitokea lolote linaweza likatokea, yani afe kipa, afe beki, afe striker, lakini ushindi upatikane kwa namna moja ama huo ushindi wa aina yoyote, hata kwa goli la mkono. Lakini hiyo ndiyo vita bwana ambayo Simba kwa sasa wamekuja nao, yani War in Dar es Salaam. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, unaamini Simba watafuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa mwaka 2020 2021? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.